Dozen Selection.
Ukisikia neno soka ni kitu gani huwa kinakujia akilini kwa haraka?
Soka ni mchezo ambao ndio pendwa nambari moja. Kwa hiyo kwa sisi ambao hatupendi stress tunapendelea soka.
Una kasi kama ile ya Neymar.
Kwa sasa kidogo nimeisha, ila zamani nilikuwa nina kasi of course. Nishakimbia hata marathon ya UMITASHUMTA nikiwa shule ya msingi, UMISETA pia. Kwa hiyo niko fresh.
Alafu Hamisi, nikikuangalia kwa mwili wako kama uchezi kiungo basi unacheza winga.
Mimi nacheza namba 7, 11 ama 9.
Si nimesema lakini winga kule namba 7.
11 ama 9.
Sasa tumetoka kuzungumzia watoto wa Msimbazi Simba, sasa hivi tuenzetu Jangwani tukawagusia Young Africans.
Ndio.
Nataka tuangalie hatma ama mustakabali wa Yanga katika michuano ya kimataifa. Tunakumbuka msimu uliopita Yanga katika klabu bingwa alishia katika hatua ya pili, raundi ya pili, akitolewa na Al Hilal ya Sudan.
Ndio. Ndio.
Safari hii tuenda kuitazama Yanga ambayo inaenda kucheza tena bila Fiston Kalala Mayele, na Mayele akiwa na rekodi ya kuchukua kiatu cha mfungaji bora katika michuano ya kombe la shirikisho Afrika.
Ndio.
Unaionaje Yanga ya msimu huu ambayo inaenda kucheza michuano ya kimataifa bila kuwepo kwa Fiston Kalala Mayele?
Yanga msimu huu kwa haraka haraka, ukiangalia performance wise katika mchezo wa kirafiki ni mchezo ambao sajili zote zilipata nafasi isipokuwa chache. Na umeona performance ya Yanga bado inakuja kwenye asilimia 80 mpaka 75. Haijaja ile asilimia 90 wala 100 ya kocha Nasreddine El Nabi. Yes, hii ni kutokana na mabadiliko kwanza ya benchi la ufundi. Kocha Miguel Gamondi ni kocha mpya, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji, igizo la wachezaji wapya katika kikosi hubadilisha style of play katika timu. Na kwa upande wangu naweza nikasema ni bado Yanga ambayo inaonekana ina kitu, itafika mbali.
Itafika mbali. Na target yao kwa msimu huu hapa ni kufika hatua ya makundi. Kwa nini makundi na sio robo finali wala nusu finali?
Yes, kwanza tuwapongeze Yanga kwa target hizo. Unajua huwezi kufikia namba 5 kabla hujaisoma namba 2.
Lakini wanakuambia always dream big.
Yes, unaweza uka dream big, lakini kama huna facilities ambazo zinaweza kukufanya kuwa big, you can't achieve kile ambacho unakiwaza na unakiota. Na kitu pekee ambacho Yanga wanapaswa kuwa nacho hivi sasa ni haya malengo ambayo wamejiwekea. Unajua Yanga takriban miaka mingi imekuwa na tatizo la kuingia katika hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yeah.
Kwa hiyo kwa nini tujipe pressure ya kutaka robo finali ya ligi ya mabingwa wakati hata hatua ya makundi hatujafikia? Na nafikiri hili ni wazo ambalo viongozi walikaa chini wakaona ili tusiwape mzigo mkubwa wa wachezaji wetu, tuendee kwanza na mipango hii ya kuweza kureach hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Msimu uliopita Yanga ya moto chini ya kocha Nasreddine El Nabi, kocha ambaye nafikiri walimkatia keki ya kuwa unbeaten, michezo 49 hakufungwa. Ni kocha ambaye aliandika historia katika soka letu la Tanzania. Ni kocha ambaye alikuwa anaumiza akili ya makocha wengi wazawa na wa kigeni ambao wanafanya kazi katika nchi ya Tanzania katika ligi ya NBC. Na nafikiri katika Yanga ambayo iliyopita tumili kwa Yanga bora. Yani no doubt ilikuwa ni Yanga bora, si katika eneo la goalkeeping, si katika eneo la ulinzi, si katika eneo la midfield, wala si katika eneo la ushambuliaji. Na kitu pekee ambacho Yanga walishindwa ni kuweza kureach hatua ya makundi. Nikukumbushe, walikuwa ni mchezo ambao uliteka hisia za walio wengi. Walikuja hapa Al Hilal Omdurman, wakascore, wakaenda kule wakapata sare. Yanga akatoka akaenda katika hatua ya shirikisho barani Afrika. Najiuliza pengine sidhani watu wengi ambao wanaweza wakajiuliza kama vile ambavyo najiuliza. Yanga ile ambayo ina kina Shaban Juma, ina kina Yannick Litombo Bangala, ina kina Fiston Kalala Mayele, Lomalisa, lakini pia wachezaji wengi ambao wana uwezo mkubwa, Stephane Aziz Ki, Shua Boy, umenielewa?
Yes. Lomalisa. Yeah. Hivi wakati ule Faisal alikuwa ameshaacha kucheza?
Faisal alikuwepo, alikuja kuondoka tu kipindi cha nyuma hapa, ila Faisal alikuwepo. Najiuliza ni kwa nini waliweza kushindwa kuingia katika hatua ya makundi. Na kitu pekee ambacho kinanifikirisha, Yanga without Fiston Kalala Mayele msimu huu, Yanga without Juma Shaban Soda ya Bemba, one of the best namba 2 ambaye alikuwa akimsumbua sana Mchezaji ambaye inasemekana ndio beki bora kwa sasa, Shomari Salum Kapombe kutoka Simba Sports Club, hayupo tena ndani ya Yanga. Yanga bila Yannick Litombo Bangala, mchezaji ambaye ni versatile uwanjani, anacheza namba 6, anacheza namba 8, anacheza namba 4 ama 5.
Ni pigo hilo.
Kwa hiyo naweza nikajiuliza ni kwa nini Yanga kwanza waliweza kushindwa kuwa dominate wachezaji, kuwazuia wasiondoke, kwa sababu Yanga inawahitaji wachezaji. Lakini jambo kubwa, why kocha Nasreddine Nabi anashindwa kuendelea na kikosi ambacho maybe mnaweza mkasema mmefikia yale matarajio yenu kufika fainali ya kombe la shirikisho, lakini to me fainali ya kombe la shirikisho bado umeona hata ranking za CAF zikija bado Simba anakuwa juu ya Yanga. Kwa hiyo ili uweze kuachieve more points na lazima uweze kuwa katika michuano mikubwa ya CAF Champions League. Tukitazamia michezo ya Al Hilal Omdurman dhidi ya Yanga, ni michezo ambayo ilikupa tafsiri ya kwamba Yanga kuna kitu anatakiwa aweze kufanya mbadala ili aweze kubiti na kuweza kuingia katika hatua ya makundi. Yanga hii ya kina Makudubela Skudu, ya kina Maxi, ya kina Gifti, lakini pia ya kina Kennedy Musonda.
Yes.
Musonda alishinda katika mchezo wa Kaizer Chiefs, one of the best goal pasi kutoka kwa Maxi, lakini to me Musonda ni mchezaji ambaye anakosa sana nafasi kuliko mchezaji yoyote ndani ya kikosi cha Yanga, akifuatiwa na Stephane Aziz Ki. Ni mchezaji ambaye anakosa concentration anapofika katika eneo la 18.
Yes.
Yaani why mnasema anakwenda kuziba nafasi ya Fiston Kalala Mayele? Ni kumdisrespect Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele nafasi tatu ana goli 2. Lakini pia katika hizo nafasi tatu utaona katika contribution ya magoli yote amechangia. Kama hakuanza na co-assist, ameassist nafasi ya goli. Kwa hiyo inakupa taswira kwamba ni mchezaji ambaye ameondoka na pengo lake hadi hivi sasa halijaweza kuzibiwa. Je, wanaweza kuweza kubeat timu ambazo watakutana nazo? Wanakutana na Asas kutoka Djibouti, lakini pia wakimfunga Asas wanakwenda kukutana kati ya moja ya timu ambayo ni ngumu kutoka pale Sudan, El Merreikh, ama timu nyingine ambayo itacheza na El Merreikh.
Yeah.
Kwa hiyo inakupa taswira ya kwamba Yanga ana mlima mzito, lakini pia si mlima mzito hivyo endapo akijipanga. Wachezaji ambao wamesajiliwa Yanga ni wachezaji wazuri, wameonesha, lakini pia bado kuna kitu ambacho nakiona katika kikosi cha Yanga, lile lile tatizo ambalo lilikuwepo kwa kocha Nasreddine El Nabi, poor concentration of marking, hawakabi kwa nafasi.
Yeah.
Kama utakumbuka mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs, kuna baadhi ya matukio ambayo Kaizer Chiefs walifika katika eneo la 18, lakini kutokana na ubora wa goalkeeping Djigui Diarra uliweza kuwasalimisha wale Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia Boniface Metacha Mnata alikuwa bora hivyo hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo inakufikirisha kwamba je, hii weakness ikiendelea ndani ya Yanga wanaweza wakazuia? Waswahili wanasema ama watoto wa mjini wanasema wanaweza wakashikilia bomba. Kwa hiyo nafikiri ni jambo ambalo wanatakiwa waweze kuchukua clip ama short videos za misimu iliyopita wajitazame. Dar es Salaam Young Africans bana, tulifika hapa tukacheza na Al Hilal, tulishindwa kuachieve more katika uwanja wetu wa nyumbani, tukaenda kupotea kule Uarabuni. Nini tunapaswa kufanya? Lakini pia kuna baadhi ya matukio ambayo wanatakiwa wayatazame. Walishinda Yanga hapa dhidi ya Monastiri, walishinda hapa dhidi ya club kule kwao dhidi ya club Africain. Kwa hiyo ni matukio ambayo wanatakiwa waangalie na ni mentality kubwa. Kipindi kile kuna kina Faisal Salim, Fei Toto walikuwa na uwezo mkubwa sana. Asiposhinda basi atachangia goli. Kwa hiyo kwa upande wangu ni hivyo, lakini 50-50.
Sajili zimefanyika Yanga na sajili zao zikiwa zinalenga kuimarisha kikosi.
Ndio.
Pengine kwa sajili ambazo wamefanya Yanga kwa msimu huu, unaona katika nafasi gani kimataifa wanaweza kaenda kufika hatua ya mbele zaidi kuliko ambapo tumezoea kuona wakiishia?
Yes, ni swali zuri, hongera, lakini pia asante kwa swali zuri. Nafikiri katika kikosi hichi cha Yanga asilimia 70 wanaweza kufanya vizuri kwa sababu ni timu ambayo cha kwanza ina ushindani, lakini pia ni timu ambayo cha pili ina wachezaji wazuri, lakini pia cha tatu imechagua watu sahihi. Kwa nini watu sahihi? Ni kwa sababu ukiangalia wamekwenda kuongeza wachezaji ambao wanakwenda kuleta tija ndani ya kikosi. Ukimzungumzia mchezaji kama Skudu Makudubela, ukimzungumzia mchezaji kama Max yes, lakini ukimzungumzia mchezaji kama Gifti, lakini wengine wale anajiita mwenye Zwazwa.
Nzengeli, Gift Gige, wale yao yao wanacheza Pacome.
Yes, Zwazwa.
Wachezaji ambao wameangaliwa, lakini pia ni wachezaji ambao walifanyiwa tafiti kabla ya kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga, na umeona wanakwenda kuongeza ushindani katika kikosi cha Yanga. Yanga ina wachezaji wakina Faisal, wakina Sure Boy, wakina Mudathiri Yahya, wakina Faridi Musa Malik, wakina Lomalisa waliosalia, Kibwana Shomari, umeelewa, wakina Dukape, lakini wakina Kennedy Musonda.
Faridi Musa, yeah. Ukapel Maloko,
Hawa ni wachezaji ambao endapo wangeachwa na kikosi kama akijatanuliwa wangeridhika, naweza kusema hivyo. Na moja kati ya kosa ambalo wanalifanya wachezaji wengi wazawa na wa kigeni wanapopata nafasi ni kuridhika. Unajua kitu ambacho kinamfanya Lionel Messi na Cristiano Ronaldo hadi leo kuwa bora, kutokuridhika na kile ambacho wanakifanya. Messi katika ligi ya MLS kule nchini Marekani tayari ameshacheza michezo miwili, ana goli 3, ana assist 2.
yeah. Goal contribution 5.
Na nielewa hapo eh? Huyo ni bwana mzee amefika katika mechi ambazo tunaweza kusema ni mechi ngumu kwa upande wake, umri umekwenda, lakini bado anaonesha hajaridhika. Kwa hiyo nafikiri sajili ambazo zimefanywa na kikosi cha Yanga zinakwenda kuongeza kitu ndani ya kikosi cha Yanga. Cha kwanza uzoefu, cha pili ubora. Msimu wa mwaka jana tumeona baadhi ya mechi kikosi cha Yanga kikikosa ubora wa baadhi ya watu.
Yeah.
Wakina Sure Boy si wachezaji ambao wanaweza kukupa mentality kubwa, akituliza mpira, akitoa pasi, amemaliza. Lakini ukipata mchezaji ambaye anaweza akakuta